Yangu inaniambia kwamba hiki ndicho kitu pekee tulichopewa sisi ambacho tutajivunia siku zote. Wakati wengine wanajivunia kuwa na mali nyingi, wakati wengine wanajivunia uchawi, wakati wengine wanajivunia kuwa na fedha na ili hali hawana Yesu, wakati wengine wanajivunia kuwa wachawi na kijiji kizima kinajua ni wachawi na kijiji chote kinaogopa, ndio wanajivunia. Wengine wanajivunia kuwa vijana, wanajivunia kunywa pombe, wengine wanajivunia kuoa wake wengi, wengine wanajivunia kila hali, wengine wanajivunia ilizi. Anasema mimi na ilizi kubwa kuliko wewe. Sisi tunajivunia jina la Yesu. Wakati wengine wanataja haya yote, sisi tunamtaja Yesu, maana Yesu Kristo ndiye Mungu pekee aliye wa kweli na aliye na uzima na aliye na baraka zako, wala hazipatikani kwingine ila ni kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen, amen.
Mimi nimechagua katika hizi siku mbili niongee na watu wa Chalatila, niseme nao kwa upendo na si kama mtu anayewapigia kelele na kuruka na kupayuka na kuwatishia kwamba utaungua, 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 oh, utahukumiwa, utahukumiwa, utahukumiwa.
Amen, amen.
Mimi sijaja na hizo habari. Nimekuja na habari za msamaha wa Mungu. Nimekuja na habari zitakazokusaidia ili usihukumiwe. Nimekuja na habari zitakazokusaidia ili usiungue. Nataka nikwambie moto upo na hukumu ya Mungu ipo kwa wale wote watakaoikataa neema ya Mungu, wanaingojea hukumu na kuangamia. Lakini siku ya leo sijaja kutangaza hukumu wala sijaja kutangaza kuangamia kwako. Nimekuja kutangaza uzima, nimekuja kutangaza msamaha wa Mungu, na huu msamaha wa Mungu unapatikana katika Kristo Yesu. Natamani niongee nawe kwa upendo na kwa upole, si kama siku nyingine ninavyozoea kuongea na kurukaruka sana. No, nataka niongee na wewe na nikukosa adabu, na nikukosa adabu kurukaruka wakati wazee wakikaa. Na mimi nimesema nina adabu, sitaki kurukaruka, sitaki kusema moto utaungua. Wazee wamekaa hivi hapo nawaambia utaungua. Kwa hiyo tumekuja sisi tukusikize tuungue au? Tunaona pale akina wazee Sikainda, mzee Sikainda pale, mzee nani, mzee nani amekaa pale, mzee Sanane. Alafu kuna kijana kamoja kanaitwa Kanada, kana miaka 25, 26. Alafu kanaruka kanawatimulia vumbi. Mimi sijaja hivyo leo. Nimekuja nikwambia habari za uzima. Na huu uzima unapatikana katika kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Hakuna uzima mwingine isipokuwa huu. Hakuna uzima kwenye ilizi, hakuna uzima kwenye maji ya upako, hakuna uzima kwenye chumvi ya upako, hakuna uzima kuwa na mali nyingi.
Ndio. Ndio.
Na uzima wa kweli ni huu wa kujua wewe Mungu uliye wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wamejivunia vitu. Biblia inasema kwamba mwanadamu litambue hili ya kwamba uzima wako hauko katika wingi wa mali ulizo nazo. Na mimi nimekuja nikwambie mwanadamu litambue hili, uzima wako hauko katika wingi wa fedha ulizo nazo, hauko katika wingi wa ng'ombe ulizo nazo, hauko katika wingi wa wadhifa na sifa kuu ulizo nazo. Uzima wako uko katika Yesu Kristo.
Amen.
Aliye na Yesu anao uzima, asiye na Yesu anayo mauti, na anaitazamia mauti ya pili ambayo ni hukumu na jehanamu ya moto.
Pole.
Nimekuja kusema nawe kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Milele amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Amen. Leo nimekuja na swali, na hili swali ni swali la watu wengi wakijiuliza. Swali inasema, nifanye nini nipate kuokoka? Ni swali, nifanye nini nipate kuokoka?
Okoka.
Haya maswali yamekuwa mengi sana sasa hizi. Watu wengi wamekuwa wakidanganywa ya kwamba ili uokoke kuna mtaalamu mmoja atakutengenezea kailizi hako katakusaidia uokoke.
Ndio.
Wamekwambia Ili uokoke, ambatana na dini kuu kongwe iliyozaliwa miaka mingi sana na ilianzishwa na Mtume Petro mwenyewe. Ukiambatana na hiyo umeokoka. Na watu kwa sababu wanataka wokovu, lakini bila kujua wafanye nini ili wapate kuokoka, wamejikuta wakiambatana, lakini bado hawajaupokea wokovu. Wamejikuta wakiungana, lakini bado hawajaupata wokovu. Leo nimekuja, yawezekana ni swali lako umekuwa ukijiuliza, nifanye nini nipate kuokoka? Hakuna mtu ambaye haogopi hukumu ya Mungu.
Ndio.
Ukimuuliza kila mtu anasema mimi naogopa kweli, ninampenda Mungu, ninapenda nipone na niokolewe na hukumu ya Mungu inayokuja. Sitamani kwenda motoni mimi. Kuna wakati mwingine naweza kuwa naomba, e Mungu nisaidie, mimi sitaki kwenda motoni. E Mungu nisaidie, mimi sitaki kwenda jehanamu ya moto. Lakini umefanya nini
Eh.
ili uokoke na hiyo hukumu? Umefanya nini? Ni swali lako, nifanye nini nipate kuokoka?
Ndio.
Wengine wameambiwa sali sana utaokoka. Wamekuwa wakisali sana, wanasema wewe utaniambia nini? Mimi kwa siku nasali mara 5. Utasema nini wewe? Wameambiwa hivyo, ili uokoke mswalie mtume, ukimswalia mtume utaokoka. Wameambiwa hivyo. Wameambiwa ili uokoke iswalie rozari ya Maria mama mtakatifu wa Mungu, utaokoka. Wameambiwa ili uokoke jiunge na dini ya Mwenyezi Mungu iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie, Mungu hajawahi kuanzisha dini na hakuna dini ya Mwenyezi Mungu. Jana tumeona dini kumbe inaweza ikatembea. Tumeona jana dini ni mtu. Nifanyeje nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujajua tufanye nini ili tuweze kuokoka, nataka tujue maana ya kuokoka ni nini. Kuna watu wanasema duniani hakuna kuokoka. Pole.
Pole.
Wanasema nitaokoka baada ya kufa. Pole.
Pole.
Sema pole.
Pole.
Wanasema hakuna duniani kuokoka. Pole sana.
Ndio.
Mimi nimekuja nikwambie leo kwamba duniani kuokoka kupo.
Kupo.
Na leo nitakwambia ufanye nini ili upate kuokoka.
Ndio.
Maana Biblia yangu imeambia katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa 27 ya kwamba kama mwanadamu alivyopewa kuishi mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna kuokoka baada ya kufa.
Ndio.
Hata kama mashehe watakuombea, hata kama wachungaji wote wa Chalatila watakuombea, kama ukuokoka wakati wa uhai wako, hakuna kuokoka wakati wa kufa.
Yeah.
Umepotea.
Umetoka hiyo.
Umepotea. Wengine wanasema duniani tunaongoka, tuongoki. No, unaongoka peke yako, sisi tumeokoka.
Ndio.
Na tumekuja tukwambie ufanye nini ili upate kuokoka. Nikazie macho hivyo hivyo.
Mm.
Unajua duniani tunaongoka. Hakuna aliyeokoka duniani. Peke yako hujaokoka.
Mm.
Mimi nimeokoka, sijui wewe.
Nimeokoka.
Unajua duniani hakuna mtakatifu. Mimi ni mtakatifu.
Na mimi pia.
Kama umeshindwa kuwa mtakatifu ni wewe kivyako.
Mm.
Na Biblia yangu inaniambia kwamba watakatifu walio kuzimu, watakatifu walioko mbinguni, watakatifu walioko milimani, hapana, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora.
Ah. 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 Walioko duniani. Hey.
Hawako mbinguni hawa, wala hawako kaburini, wala sio mtakatifu Petro aliyelala, wala sio mtakatifu Andrea aliyelala, wala sio mtakatifu nani aliye mbinguni.
Eh. Ah.
No, mtakatifu aliyoko duniani, huyo ndiye aliye bora, na huyo ndiye Mungu anayependezwa naye, na huyo mtakatifu lazima awe na wokovu.
Awe. Amen.
Kuna watu wameshindwa na dhambi, wanaona wote wameshindwa na dhambi. Dhambi imekushinda peke yako, na si kwa sababu dhambi ina nguvu kuliko wewe, hapana, kwa sababu umekosea, umeshindwa kuokoka.
Ndio.
Wameshindwa na pombe, anasema kwa sababu duniani hakuna mtakatifu, mi pombe imenishinda. Imekushinda peke yako.
Eh.
Wameshindwa na tamaa, Wakimwona mke wa mtu anatamani awe wa kwake, akikaona katoto asee.
Eh.
Mpaka Yesu leo akupe nguvu na mamlaka ya kushinda dhambi. Sema ayayayaya, ayayayaya. Ndivyo ilivyo. Mimi nimekuja nikwambie nimeokoka. Na Yesu mwenyewe alisema kama kuna mtu yeyote anayenihukumia dhambi aje aseme. Haleluya. Haleluya. Kabla hujapata jibu la nifanye nini ili nipate kuokoka, nataka ujue maana ya kuokoka kwanza. Kwa sababu usipojua maana ya kuokoka utakuwa vile vile na akili yako ya kwamba duniani hakuna kuokoka. Nimekuja nikusaidie leo ya kwamba duniani tunaokoka, na baada ya kuokoka duniani tunategemea na kutarajia uzima wa milele. Na huo uzima wa milele tunao tukiwa tayari tumeokoka duniani. Hakuna kuokoka baada ya kufa. Hakuna shehe atakaye kuombea baada ya kufa uokoke. Hakuna pastor wala padri atakaye kuombea baada ya kufa ili uokoke. Unaokoka sasa, unaokoka sasa. Maana kuokoka ni nini? Siku moja napiga story na mtu mmoja anasema ndio tunaokoka, lakini tunaokoka kwa sababu kuokoka ni neno la Kiswahili kwamba nalikuwa katika kutembea, gari likaja likataka kunigonga, nikakwepa, kwa hiyo nikaokoka na ajali ya gari. Ndio, uko sahihi, uko sahihi kabisa kwamba tulikuwa kwenye gari watu 10, tunasafiri tunaelekea Sumbawanga. Tulipofika Kaengesa gari likapinduka, tukapona watu wawili. Kwa hiyo sisi tumeokoka. Ndio umeokoka, ndio ni sahihi kabisa, umeokoka. Maana kuokoka ni kupona na hatari.
Ndio.
Kupona na hatari. Kuna hatari ilikuwa inakuja mbele yako. Ulikuwa zako kulima makonde huko mashamba ya Mwela, unalima unalima unalima, mara ukamwona chatu mkubwa anakuja, ukasema miguu yangu nisaidie, ukasema mayo wewe, ukasema weleza, ukatapa mbio na chatu hakukukamata. Una ujasiri wa kusema nilikuwa shambani nimeokoka na chatu.
Ndio.
Najua umeokoka na chatu, umeokoka na ajali, lakini sio wokovu unaozungumzia hapa. Hapa ninazungumzia wokovu mwingine kabisa, na huu wokovu haupatikani kupona na chatu. Umemtafuta chatu shambani, umeokoka pole, lakini wokovu hausemei kwa habari ya ajali. Umepona kwenye ajali kwa sababu ulipanda gari na dereva alikuwa mlevi, pole. Ninasemea wokovu ulio halisi. Huu wokovu mtu akiupokea maisha yake yanabadilika.
Hey.
Huu wokovu mtu akiupokea historia yake inabadilika. Huu wokovu mtu akiupokea jina lake linabadilika.
Yes.
Sema ayayaya,
Ayayayayaya.
ayayaya.
Ayayaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu wokovu unapatikana katika Kristo Yesu. Huu wokovu haupatikani kwa ukubwa wa hatua zako kumkimbia chatu. Huu wokovu haupatikani kwa ujanja wako wa kukwepa ajali. Huu wokovu unapatikana katika Kristo Yesu. Sema katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Mtu ataniuliza, je, nikiokoka kwenye gari sio Kristo Yesu? Ni Kristo Yesu, lakini sio wokovu unaosema hapa.
Huo ni mwili huo.
Mtu atauliza, je, nikiwa nakimbizwa na chatu nikaokoka sio katika Kristo? Ni katika Kristo Yesu, lakini sio naosema hapa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kitabu cha Matendo sura ya 16.
Amen.
Matendo sura ya 16 mstari 25 hadi 34. Sikiliza kwa makini. Leo nimesema sitarukaruka.
Matendo 16.
Wazee nisameni kama nimeruka. Leo siruki, naongea na watu wa Chalatila kwa upole.
Matendo 16:25 Biblia imeandikwa.
Hadi 34.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Sikiliza vizuri.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. 27.
Ndio.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka Alifuta upanga akataka kujiua, akidhania kuwa wafungwa wamekimbia.
Ndio.
28. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. 30. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Uliza tena hilo swali.
Akasema, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Hey. Hey. Ndio, maliza.
31. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Hey. 34.
34.
Hey.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Hey.
Huu wokovu unaozungumzia hapa ni wokovu special, sema special.
Special.
Huu wokovu unaozungumzia hapa ni wokovu uliobeba maisha na uzima wa mtu, sema maisha na uzima wa mtu.
Maisha na uzima wa mtu.
Huu wokovu unaozungumzia hapa ni wokovu uliombeba mwanadamu asiingie katika hukumu ya Mungu, sema katika hukumu ya Mungu.
Ndio. Katika hukumu ya Mungu.
Huyu alikuwa ni askari, askari wa Kirumi. Amepewa watu wawili awaweke ndani. Sababu ya kuwekwa ndani, kwa sababu alikuwa akihubiri Injili na kuwapoza walio na mapepo ya uaguzi. Kumbe kuna wakati mtu anaweza akawa na mapepo, kumbe hayo mapepo yamewekwa na mtu kwa ajili ya faida za mtu fulani.
Ndio.
Na hawataki, wanayalinda, hawataki yatoke. Akionekana mtu anataka kuyatoa, ni wanafanya ugomvi naye. Wakiwa na mamlaka wanaweza kumweka hata ndani. Ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na binti mmoja, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Alikuwa akifanya hivi siku nyingi na kuwapatia bwana zake faida. Mtu ana mapepo, lakini kupitia mapepo ya mtu kuna watu wanapata faida. Mtu ana mapepo kupitia kuteseka kwa watu, kuna watu wanapata maokoto. Unaona mtu ni kichaa huyu, ni kichaa kabisa, lakini kumbe kupitia kichaa wake kuna mtu anapata faida. Sijataka kuzungumzia leo huko. Leo nataka nizungumzie habari za wokovu. Sema haleluya.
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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu alipoweka ndani Paulo na Sila, hawa walikuwa sio Wakristo, hawa walikuwa ni wana wa Mungu, walitambua nguvu ya Mungu ndani yao. Walipokuwa usiku wa manane, hii ni kawaida ya mwana wa Mungu kuomba. Mwana wa Mungu kawaida yako ni nini?
Kuomba.
Na kumfanyia Mungu ibada.
Ndio.
Katika kuomba minyororo inakatika.
Ndio.
Katika kuomba magereza yanafunguka.
Ndio.
Magereza ya kichawi, mashimo ya kichawi yako, mashimo yako, magereza si magereza ya dunia, ni magereza ya kichawi. Watu wanaweza akawekwa humo, lakini kwa wana wa Mungu tunapokuwa tukifanya ibada, tunapokuwa tukiomba, ndio maana maombi yanapigwa vita. Watu wanaweza kakesha na disco hapa Chalatila, wanaweza kakesha akipiga makelele wakiwa wamelewa, lakini ikitokea Mkristo amekesha akiomba ni hatari.
Hey!
Vita na serikali.
Hey!
Kwa sababu kwenye maombi kuna ajenda.
Hey!
Na hii ajenda ni ya kumtoa mtu kwenye magereza. Na nataka nikwambie kwamba Chalatila itajua ya kwamba Mungu anaishi. Nataka niseme ya kwamba wakati na majira haya Bwana amekusudia kuwatoa wote walio katika magereza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule aliyetasa na aimbe ya kwamba Bwana amemwondolea utasa wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule aliyekuwa karibu mimba na aseme ya kwamba Bwana amenipa mtoto kwa jina la Yesu.
Amen. Hey, hey.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Paulo na Sila wakaendelea kufanya maombi. Maombi ni hatari. Ndio maana Biblia inasema kwamba silaha zetu sisi ni dhaifu kwa macho. Mtu akikona anaomba anasema akajikijana kanafanya nini? Silaha zetu sisi ni dhaifu kwa macho.
Lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, zina uwezo katika Mungu hata kuteka nyara kila mawazo yajinuao kinyume na elimu ya Mungu. Kuna elimu inajinua, lakini ni elimu, lakini ni elimu, inawezekana ni elimu ya dini iko kinyume na elimu ya Mungu. Hizi silaha zetu zina uwezo kuteka mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Hizi silaha zina uwezo hata kuangusha ngome. Nami natamka kwa jina la Yesu, ngome zote kwa jina la Yesu juu ya Chalatila zivunjike.
Amen.
Sema vunjika
Zivunjike kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Walipokuwa wakiomba, Biblia inasema kwamba mara kukatokea tetemeko kuu. Wachawi wanajua walokole wanapoomba, wachawi wanajua waliokoka wanapoomba. Katika ulimwengu wa roho kuna tetemeko, hawezi wakafanya kazi zao kwa urahisi. Ndio maana akisikia mtu anaomba anasema unapiga kelele. Kawaambia wanaolewa na kufanya disco usiku kucha wanapiga kelele, sio wanaoomba. Na ukome kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wanakesha kwenye vilabu, mziki uko juu, wanaruka na majoka, wanasema kuruka na joka.
Simba na Yanga je?
Wanaruka, tunakanyagana. Yaani unakanyagana na unafurahia kukanyagana. Na wao waambie waache kupiga kelele. Ila anayeomba namwambia anatupigia kelele, na ukome katika jina la Yesu. Na majira haya Bwana ameamua tutakufyatua mpaka ufyatuke katika jina la Yesu. Ni saa ya Bwana, haleluya. Ni majira ya Bwana, haleluya.
Amen.
Chalatila ipate wokovu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni majira ya Bwana aliamua kuitembelea Chalatila, waliofungwa kwenye magereza ya kishetani. Tetemeko litokee, litikise magereza ya kichawi. Walio katika hayo magereza watoke, waliofungiwa wasizae wazae, waliofungiwa wasifanikiwe wafanikiwe. Hii ni mamlaka ya Kristo, na anayesema hapa ni mwana wa Mungu. Ninatamka na imekuwa katika jina la Yesu Kristo ni hai. Kumbe nikagundua sio kila anayefungwa amekosea. Hapana. Huyu Paulo kosa lake na Sila ilikuwa ni kumponya mtu aliyekuwa na mapepo. Kosa lake liko wapi? Kumbe michawi inaweza ikakasirika, sio kwamba inamwonea tu aliyemkosea. Hapana, inamwangalia huyu mtu anaenda kujenga huyu, inamwangalia huyu binti huyu anaenda kuolewa huyu, inamwangalia huyu kijana huyu amelima mwaka jana eka 3 akapula magunia 150, mwaka anaenda kuvuna magunia 2000. Tunachofanya ni kumweka kwenye gereza. Unakuta mtu alikuwa hanywi pombe, anaanza kunywa pombe mpaka anaanguka kwenye choo. Huyu mtu alikuwa sio muuni, anawekewa kwenye gereza la uhuni, anapukutisha mali yake. Mchawi anafurahi baada ya kumpukutisha mtu. Nataka niseme sio majira haya katika jina la Yesu.
Ehe.
Sema gereza.
Gereza.
Nataka kuzungumzia wanawezaje kuokoka. Hebu nitoke huko, sema toka huko. Nenda waambie watu wa Chalatila wanawezaje kuokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mlinzi huyu alikuwa amelala usingizi wakati ameambiwa walinde sana. Anakuja kushtuka, tetemeko la Mungu limetokea, limetikisa gereza, mageti yamefunguka bila funguo. Ai! Hizi nguvu za Mungu ni hatari, ni hatari. Zinaweza zikafungua mlango pasina funguo, zinaweza zikamtoa mtu kwenye gereza la kichawi kupitia ukutani na pasionekane palipopasuka, lakini ametoka.
Hey.
Anakuja kushtuka, milango iko wazi masaa mengi, akasema mayo we, weleza na taizia. Nimeongea nini sasa? Akasema nafwa, nilipewa niwalinde watu hawa, lakini malango yamefunguka, sijui yamefunguka saa ngapi. Hawa ni walinzi wa kichawi hawa, wamepewa mshikilie mama fulani kwenye utasa wake, hakuna kuzaa. Yamepewa mshikilie baba fulani, hakuna kutoboa huyu. Yamepewa mshikilie mama fulani, avuje damu, mwekee uvimbe, hakuna kupona huyu. Lakini natamka ya kwamba iko nguvu ya Mungu itikisayo mageti na magereza ya kichawi. Wale watu waliofungwa na nguvu za giza wawekwe huru katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema nafwa. Baada ya kuona hivyo akasema, na kinachofuata kwa maskari wa Kirumi akifanya uzembe ni kuuawa. Kabla sijauawa bora nife. Akatoa upanga kwenye ala yake ili ajichinje. Paulo alipomwona akasema, usijiue, sisi wote tuko hapa, hakuna hata mmoja aliyetoka. Akasema siwezi kuamini, naomba iletwe taa. Ikaletwa taa, akaona wote wapo. Akamwona huyu mwenye kansa huyu yupo, akamwona huyu mwenye uvimbe huyu yupo, akamwona huyu niliyemfunga kwenye ulevi huyu yupo, akamwona huyu niliyemtia kifafa huyu yupo. Aha, kumbe mpo. Akiwa anatetemeka. Ah, tetemeko la Mungu likitokea, wachawi lazima watetemeke. Na sio kutetemeka tu, ukiwachunguza vizuri, anasema jamaa anaongea mambo ya kwenye mkutano wa hadhara. Ni saa ya tetemeko kutikisa talatila kwa jina la Yesu. Ni saa ya tetemeko la Mungu.
Amen.
Waliosetwa na nguvu za giza wako huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule jamaa alijua katikati ya wafungwa wengi hawa, huyu mwenye kansa huyu, huyu mwenye uvimbe huyu, huyu nileta mafarakano kwenye ndoa yake huyu, huyu niliyeloga watoto wake huyu, huyu huyu na huyu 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 na huyu na huyu niliyemtia uvimbe huyu, na huyu niliyempa kansa huyu. Kuna wafungwa wawili wenyewe walijikuta katikati ya kansa wanaomba, katikati ya gereza wanapiga sifa. Akasema hao ndio waliosababisha haya. Akawaita nje akiwa anatetemeka, akiwa anatetemeka, maana anaiona hatari mbele yake, anatetemeka. Akawaambia, bwana zangu, naiona hatari mbele yangu, nifanyeje nipate kuokoka?
Ndio.
Napozungumzia walinzi wa kichawi ni washirikina hawa, ni walinzi wa kichawi. Napozungumzia walinzi wa kichawi ni wachawi hawa, ni wachawi hawa. Wamepewa dhamani ya kusimamia mtu akae kwenye kifungo. Napozungumzia walinzi wa kichawi ni waganga wa kienyeji hawa. Wamemweka mtu akae kwenye kifungo ya kwamba sitoboe huyu, ya kwamba sitoke huyu. Lakini nataka nikwambie, taratila wako wana wa Mungu watakapopasa maombi yao, vifungo lazima vifunguke. Nami ninasimama kwa zamu yangu kutangaza yale yale ya kwamba vifungo vilivyofunga watu, ewe shetani, lazima viwachie katika jina la Yesu. Amemfunga lakini anajipatia faida. Tunamwona mtu ni kichaa, lakini kumbe anauza duka la mtu huyu. Yuko dukani anauza, wewe unamwona ni kichaa. Wewe unaona tu ni uvimbe. Ukienda hospitali nakwambia this, we have done ultrasound and we have realized that you have leiomyoma, you have fibroid. Unasema daktari amesema na uvimbe kwenye kizazi, kumbe sio kwenye uvimbe kwenye kizazi. Kumbe unampatia mtu faida, hataki uzae. Wameniambia oh, hizi mimba zinazotoka hizi, wameniambia kwenye tumbo langu nina uvimbe kwenye kizazi, kwa hiyo tu mimba inayopatikana ule uvimbe unapushi, mimba inatoka. Kumbe sio uvimbe, kuna mtu anapata faida kwenye hiyo mimba, imefanyika sadaka kwake. Yawezekana ni mume wako, yawezekana ni mama mkwe, yawezekana ni shemeji yako, yawezekana ni jirani yako. Leo Bwana amenituma niwatangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, niwatangazie waliotekwa habari ya kuwekwa huru kwao.
Ndio.
Na mimi kama Masihi wa Bwana nimekuja nikutangazie. Mimi ninatangaza, ninapotangaza inakuwa. Hakuna cha mama mkwe hapa, ni kufyeka wote. Hakuna cha jirani hapa, ni kufyeka wote. Unasema ndoa yangu maana inasumbua, mbona mume wangu hakuwa hivi? Kumbe kuna kabinti kawakala kakuzimu kamemtamani mume wako, kakaenda kwa mganga, akasema mganga, ninatamani sana mtu fulani awe ni mume wangu. Mganga akaangalia kwenye kioo akasema, mbona namuona huyu ameoa? Akasema ndio ameoa, lakini natamani anipende mimi. Akapewa manyanga, akapewa vitu. Huyu mwanaume ukashangaa, anaanza kubadilika. Kumbe kuna kajitu katika shida yako kenyewe kanapata furaha, katika mateso yako kenyewe kanapata amani. Leo Bwana amenituma niwafyeke wote, niwaambie ulioweka mateka niwaachie katika jina la Yesu. Ndio maana watu hawapendi Unaweza kusema mbona anaanza kama watu hawamuelewi? Hawanielewi kwa sababu naharibu kazi zao. Na nimeanza, nitaendelea mpaka nihakikishe ngome zote za giza zimeanguka na nimeinua madhabahu ya Mungu na kila fikra imemtii Kristo peke yake, na haiyatii uganga wala uasherati, imemtii Kristo peke yake, na watu wote wajue ya kwamba Mungu anaishi. Na mimi sijaja hapa nieleweke na mtu. Siko hapa kwa ajili ya kueleweka, na sitaki kueleweka, na sitoeleweka. Andaa skendo uwezavyo. Sema uwezavyo. Kuna mtu anajiandaa hapa kuandaa skendo. Kwamba anaanza unamuona vile yuko 1 2 3 3. Sitakuchukia, lakini najua nimekukamata kisawasawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akamwambia, unataka kuokoka? Akasema ndio, huku akitetemeka. Akasema, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka wewe na nyumba yako. Kuna watu walitengeneza maagano wakamtafuta shetani na kwa fedha wakaenda kumnunua. Akamwambia hii ni ilizi tu, weka upa, haina shida yoyote, vaa kiunoni, haina shida yoyote, si nenda makaburini kachinje mbuzi, hakuna shida yoyote. Wakamnunua shetani, wakamleta mpaka kwenye nyumba zao. Anatesa watoto leo, anatesa mke leo, anatesa mume leo, kwa sababu alimnunua shetani. Nataka nikwambie, unapomwamini Yesu Kristo umeokoka wewe na nyumba yako. Unapomwamini Yesu Kristo umeokoka wewe na watoto wako. Unapomwamini Yesu Kristo, mashetani hayasogelei familia yako, mashetani hayasogelei watoto wako, kwa sababu unakuwa umenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa damu, si kwa fedha, wala si kwa dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani isiyo na ila ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini uliamini jina la Yesu wewe wakala wa kuzimu? Kwa sababu hakuna wokovu mwingine. Huu wokovu haupatikani kwenye dini wala kwenye dhehebu. Huu wokovu haupatikani kwa Mtakatifu Petro. Huu wokovu hautapatikani kwa Bikira Amabele. Huu wokovu haupatikani kwa bikira wala nani wala mtakatifu wala mchungaji wala shehe wala mtume, bali katika Yesu peke yake. Hakuna wokovu mwingine mwanadamu aweza kuupata isipokuwa katika Yesu.
Yes.
Matendo ya Mitume sura ya 4. Kwa nini uliamini jina la Yesu ili uokoke? Kwa nini?
Matendo ya Mitume sura ya 4.
Umeambiwa amini dini yako utaokoka. Umeambiwa ishikilie dini yako, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dini ya Mwenyezi Mungu, ila yuko mtu wa Mwenyezi Mungu, na huyu mtu anapompokea Yesu, yeye ndiye anayekuwa dini. Yeye ndiye anaanza kuwa na miguu kwenda kuwaona wajane, anayekuwa na miguu kwenda kuona yatima. Huyu mtu anaanza kujitenga na mawaa, anaanza kujitenga na dhambi, na yeye ndiyo anakuwa dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii yenye kuwahurumia wajane, yenye kumwona yatima katika dhiki yake, na iliyojitenga na uovu, na iliyojitenga na mabaya, na iliyojitenga na dhambi. Hii dini si FPCT, hii dini si Katoliki, hii dini si TAG, si AGT. Hii dini ni ile iliyokuja kuwahurumia wajane, yenye kuona yatima na iliyojitenga na uovu. Hii dini unaifikiria ni dini gani sasa? Hii ni mtu hii, kumbe hii dini inaweza ikatembea, hii inaweza ikaona wajane, hii dini na macho, lakini inaweza ikajiepusha na uovu, inaweza ikajiepusha na ndoa za mitala, inaweza ikajiepusha na ulevi. Hii dini hii inaweza ikajiepusha na uasherati, inaweza ikajiepusha na uchawi. Hii ni dini, lakini nafanya haya. Umeambiwa dini yako ni ya Mwenyezi Mungu, lakini bado kuna walevi ndani. Umeambiwa dini yako ni ya Mwenyezi Mungu, lakini bado kuna wachawi. Umeambiwa dini yako ni ya Mwenyezi Mungu na inashika siku takatifu ya Jumapili, wanaitakasa Jumapili, lakini bado haina haya sifa hizi. Hii dini ni wewe utakapoamua leo kumwamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ninapokuambia subiri habari za dini, sitaki umwamini Yesu Kristo uendelee kuabudu sanamu, utoke huko. Sitaki umwamini Yesu Kristo uendelee kuitakasa siku, utoke huko.
Biblia inasema bali mtakaseni Kristo katika mioyo Haijasema hivyo.
yenu.
Nimesema bali itakaseni Jumapili, maana ni siku takatifu. Uyasoma vizuri jamaa. Imesema itakase Jumapili, maana ndio siku takatifu.
Nakana.
Haujajama, hujasoma vizuri. Itakaseni Jumamosi, maana ni siku takatifu. Mtakaseni Kristo.
Mioyoni mwenu.
Mtakaseni Kristo
mioyoni mwenu.
Unaona ananiangalia kwa huruma, sema pasua.
Pasua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ukitoka huko nitakwambia nenda ukasali kanisa lolote linalofundisha Mungu wa kweli. Nenda kasali TAG, nenda kasali AGT, nenda kasali FPCT, nenda kasali mahali popote ambapo hawaabudu sanamu, wala hawashikilii sanamu, wala hawaabudu siku, wanamwabudu Yesu. Maana aliyetuweka huru si siku bali ni Yesu.
Hey. Ala.
Aha, nimesema naongea sihubiri. Sema ongea na watu wa Charatila. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 na 12.
Matendo sura ya 4 mstari wa 10 hadi 12. Jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa
jueni leo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Sema wala hakuna wokovu katika
wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Kwa maana hapana jina jingine, chini ya mbingu, walilopewa wanadamu, litupasalo sisi, kuokolewa kwalo.
hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu, litupasalo sisi Kwalo. Hizi ni habari za Petro. Amekamatwa na wakuu wa dini. Sema wakuu wa dini.
Wakuu wa dini.
Ninacheka. Siku moja nilikuwa napiga story na watu fulani, marafiki zangu. Tunapiga story, jamaa mmoja akaniambia, na hizi ni brother Pasco. Akaniambia anaanza kuwa makini. Hawa watu walimuua Yesu hawa. Angalia. Wasije kuchapulisha mara, hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana wakasababisha wokovu. Alikuwa amepooza kiwete miaka mingi, wakamwambia kwa jina la Yesu inuka. Kumbe jina la Yesu lina nguvu hata ya kuinua viwete.
Ndio,
sio kutoa mapepo tu. Mapepo linatoa, lakini pia ni kitu kidogo sana kwa jina la Yesu. Jina la Yesu hata viwete wanainuka.
Ndio.
Kwa jina la Yesu hata vipofu wanaona.
Ndio.
Anasema Roho Bwana Mungu juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenipaka mafuta niwatangazie vipofu wapate kuona tena. Amenipaka mafuta niwatangazie viwete waweze kutembea tena. Nami natamka kwa jina la Yesu, kama kuna kiwete anasikia sauti hii, inuka hata kwa nyumbani, inuka. Inuka. Ninatangaza. Ni tangazo tu hili. Ni tangazo tu. Kama yuko mtu katikati yetu amekuja naumwa, ana dakika chache sana. Maana ninaenda kutoa tangazo, aliye na uvimbe, uvimbe yeyuke. Nitatoa tangazo dakika chache zijazo. Aliye na mapepo, sio anamwombea mtu mmoja na mapepo, anasema ndio maana kwenye mkutano yako hatutaruhusu afike huyu. Nikasema kuto kufika kwenye mkutano sio issue. Huu pepo, hili tikisiko linaathiri Chalatila nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia nyinyi wakuu wa dini mnaitakasa siku nyinyi. Mnatuambia sisi tushike siku. Mnatuambia tusubiri habari za Yesu Kristo, tuhubiri habari za siku, tuhubiri habari za Torati na sheria. Tuambie watu washike siku, waache kumshika Yesu. Hatutaweza kunyamaza. Amweni hivi leo mtakachofanya, lakini sisi hatutaacha kumhubiri Yesu. Mmekuwa wauaji, mmemuua huyu.
Lakini amefufuka katikati yenu, awe ushuhuda ya kwamba ni mwana wa Mungu. Maana mmeanza zamani kuua manabii, mmeanza zamani mmemuua Isaya, mmeanza zamani mmeua kina Petro, mmeanza zamani mmeua manabii, lakini wameshindwa kufufuka. Lakini huyu, ili kuthibitisha ya kwamba ni Mungu, mlipomuua akafufuka siku ya tatu kama Mungu, ameshinda kifo na mauti. Na anasema katika hili jina hakuna wokovu wowote isipokuwa unaopatikana katika jina la Yesu. Hakuna wokovu unaopatikana kwenye siku wala kwenye kutakasa siku, bali unaopatikana katika Yesu. Hakuna wokovu kwenye jina la Mtume Petro, mara Mtume Andrea utuombee. Hakuna. Anayepaswa kukuombea ni Kristo Yesu, na yeye ndiye aliye na wokovu wako, na yeye ndiye aliye na uzima wako. Hakuna Mtakatifu Petro tuombee. Ninasema wokovu ulio katika Kristo Yesu. Maana hakuna jina jingine tupasalo kuokolewa kwalo ila ni jina pekee la Yesu Kristo. Maana kila anayemwamini Yesu anao uzima wa milele. Na sisi tulijua hivi ya kwamba kila aliye na mwana wa Mungu anao uzima, asiye na mwana wa Mungu hana uzima, hata kama anasali, hata kama anapaka majivu matakatifu, hata kama anaomba siku ya matawi, hata kama anaswali mara 5 kwa siku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu wokovu unahusika na kumwokoa mtu. Kitu cha kwanza, kutoka kwenye mauti. Sema kutoka kwenye mauti.
Kutoka kwenye mauti.
Kitu cha pili, kutoka katika dhambi. Sema kutoka katika dhambi.
Kutoka katika dhambi.
Yeye ambaye hana Yesu anasema watu wote duniani wanatenda dhambi. Tunakubaliana na wewe. Watu wote duniani wanatenda dhambi isipokuwa walio na Yesu. Anasema hakuna duniani kuokoka. Watu wote hakuna aliyeokoka. Ninakubaliana na wewe. Watu wote hakuna aliyeokoka isipokuwa aliye na Yesu ameokoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka katika mauti. Mauti inayozungumzwa hapa sio kukata moto duniani. Ukikata moto duniani hapa tunajua sisi umelala na siku ya mwisho utafufuka. Lakini nategemea unafufukia wapi? Utakufa, utalala. Lakini siku ya mwisho utajikuta umefufukia mahali. Na kuna wengine utajikuta amefufukia mahali kwingine. Na huku sio kufa. Biblia inasema kwamba wamelala. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake na mitume 12 akasema, na twende Bethania maana rafiki yetu Lazaro amelala. Wanafunzi wakasema ya kwamba Yesu kama amelala si mwacha ataamka.
Ndio.
Walijua amepiga mbonji. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari amekata moto. Hana uhai ndani.
Ndio.
Kumbe kufa huku sio kufa. Kila mmoja atakufa. Usinitishie kwamba utaniua, wewe mwenyewe utakufa. Na hakuna kuniua mpaka nimetimiza kusudi la Bwana duniani. Mtu asikutishie kwamba atakuloga, naye loga mwenyewe atakufa. Huku ni kulala. Na hata Lazaro alipofufuliwa akaishi, lakini akafa tena. Kumbe hakuna haja ukifa hata tukuombee ufufuke, kwa sababu tukikufufua na kufufua sio issue. Ni kwamba Mantoroto amka. Mantoroto anaamka, lakini baada ya miaka 5 tena ndio utasikia amekufa. Sio kufa kumbe huku sasa. Kuna mauti. Na hii mauti iko juu ya kila mwanadamu. Lakini kuna habari njema ya kwamba Yesu alikuja ili amwokoe mwanadamu na hii mauti. Kuna aina mbili za mauti. Mauti ya kwanza ni mwanadamu anayeishi katika dhambi. Mwanadamu anayeishi katika dhambi. Na sio vibaya kuishi katika dhambi. Biblia inasema wote, hata mimi, wote, hata kina mchungaji Sikainda hapa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote. Kumbe sio ajabu kuishi katika dhambi. Wala hutakiwi kujilaumu kwa nini unaishi katika dhambi. Inawezekana kuwahi kuzisikia hizi habari ya kwamba anaishi kwenye dhambi ana mauti. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 2 Asema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizokuwa mkizitenda, mlikuwa wafu. Anawaambia watu wa Efeso waliokuwa wameokoka. Kumbe Eliabu alikuwa mfu kabla hajaokoka kwa sababu ya dhambi zake. Kumbe Mama Loisi alikuwa mfu kabla hajaokoka kwa sababu ya dhambi zake, lakini alipoamini Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema na huyu Yesu Kristo akatuuisha kutoka katika mauti akatupa uzima.
Ndio.
Kumbe sio ajabu, sio ajabu wewe kukaa kwenye mauti, kwa sababu kuna kitu kimoja kijafanyika kwenye maisha yako. Kuna kitu kimoja kijafanyika kwenye maisha yako. Tumekuja tukutangazie leo ya kwamba Yesu anao uzima wa kukutoa kwenye mauti. Huyu mtu anaishi lakini amekufa, anatembea lakini anatembea na mauti, analima, anapura makonde, anasema makonde nimeyachapa kweli, nimevuna gunia 50, lakini hana Yesu. Anatembea, amekufa huyu. Unamwona anaendesha gari, amekufa, lakini unamwona anatembea, amekufa huyu. Ndio maana maisha yake ya kufa kufa tu. Anaona pombe ni starehe, amekufa huyu. Anaona uzinzi ni starehe, amekufa huyu. Anaona uchawi ni sifa, amekufa huyu. Nani? Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, lakini kwa rehema zake Mungu akatuuisha kupitia Kristo Yesu. Kumbe kazi ya Yesu, ili niokoke, lazima nipokee Yesu aliye na uwezo wa kunitoa katika mauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kifo kingine ni kifo ambacho tunakitazamia.
Amen.
Mtu mwingine akasema kwamba oh, mimi nitaokoka nitakapoona siku ya mwisho nimeibukia mbinguni, ndio nitasema nimeokoka. Subiri sana. Hakuna kuibukia mbinguni hapa. Biblia inasema neno la Ufunuo sura 21 mstari wa 8 anasema bali waoga wote na wasioamini na waabudu sanamu, wapo mpaka Chalatila hapa wanaabudu sanamu, na waoga na wazinzi na wachawi na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni mtu anaishi katika dhambi. Mauti ya pili ni hii jehanamu ya moto. Hii ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja kumwokoa mwanadamu kutoka katika mauti ya kwanza ya dhambi duniani. Tunapokuwa katika Yesu Kristo tumeokoka. Lakini mauti ya pili amekuja kumwokoa mwanadamu na jehanamu ya moto. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho imenitenga mbali na dhambi na mauti.
Amen.
Mimi nimeokoka, sitegemei wala siwazi kwamba kuna siku nitaibukia kuzimu. Mimi nikifa, nikilala, baada ya kumaliza kazi yangu nitajikuta nimeibukia mbinguni, na wala sitarajii kuokoka mbinguni, nimeokoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijihukumu kwa sababu unatenda dhambi. Yawezekana ulikuwa hujawahi kupata hizi habari, lakini nimekuja leo nikuletea habari njema ya kwamba Yesu anao wokovu wako, anao wokovu wa dhambi zako. Umetenda dhambi sana, yawezekana ni shahidi, umemchepuka mume wako na mume wako mpaka sasa hajui, lakini umeendelea kujihukumu peke yako, ukikaa unalia na machozi. Yawezekana umechepuka ukapata na mtoto nje ya ndoa na mume wako hajui, ukamsekazia, ukasema huyu ni mtoto wako, angalia hadi sikio anafanana na wewe, kwa sababu alikuwa hajui. Lakini nataka nikwambie yuko Yesu aliyekuja kukuokoa na hiyo dhambi isikutese tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata mitume wa Yesu walikuwa watenda dhambi kama wewe. Paulo alikuwa mtenda dhambi kama wewe. Alikuwa muuaji kama wewe. Alikuwa na roho mbaya kama wewe. Lakini anatangaza baada ya kuwa amekutana na huyu Yesu, baada ya kuwa amepokea wokovu, anasema imekuwa mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Wayahudi wanashangaa, wanasema hadi wewe mlevi unasema umeokoka. Wanasema hadi wewe ulikuwa mzinzi unasema umeokoka. Kama hivi unashangaa. Baadhi ya watu unaona hapo wanapiga kwaya, wanasema kwepa hukumu inayokuja. Unasema hadi wewe tunakujua wewe, tulikuwa tunang'ang'ania na demu wewe, tunakufahamu wewe. Tulikuwa siku moja tulipigana, tulikuwa tunakunywa pombe, ulikunywa sana nikakupiga ngumi, tukaanza kupigana. Hadi wewe unasema umeokoka.
Ndio, nimeokoka.
Haukuanza wewe. Hata Wayahudi wakashangaa, aliyekuwa mwalimu wa Sabato, mshika sheria, mshika Torati, aliyefundishwa na mwalimu wa Sabato na sheria anaitwa Gamalieli, lakini mwanafunzi alikuwa anaitwa Paulo, alikuwa muuaji akiwaua wanafunzi wa Yesu, lakini alipokutana na Yesu akaiacha Torati chini, akaambatana na Yesu, akaacha uuaji chini, akaambatana na Yesu, akaacha ulevi chini, akaambatana na Yesu. Alipoanza kuambia ya kwamba nimekuwa katika Kristo, nimekuwa kiumbe kipya, wakaanza kukumbuka matendo yake, akasema kumbukeni yote, lakini ninachokijua nalikuwa mwenye dhambi, sasa ninaye Yesu, nimepata wokovu. Wakaanza kukumbuka alikuwa muuaji, akasema ninachokijua nilikuwa muuaji na sasa nimekuwa katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio.
Yawezekana anajua historia zetu, yawezekana anazo habari zetu ya kwamba tulikuwa watata. Yawezekana tulikuwa watata hata kuliko wewe. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unasema mzee Sanana alikuwa mtata kuliko mimi. Unasema mama fulani alikuwa kiboko. Ndio alikuwa kiboko, lakini sasa anaye Yesu. Lakini sasa anaye Yesu. Na hatutaacha kusema ya kwamba unatujua vizuri tulikuwa watata, lakini Yesu amekuwa mtata zaidi kuliko dhambi zetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anawaambia kwa ujasiri katika kitabu cha Timotheo baba wa kwanza sura ya kwanza sura ya 15.
Ndio.
Huyu ambaye alikuwa ni muuaji, huyu ambaye alikuwa ni mzinzi, huyu ambaye alikuwa ni mlevi sana, huyu ambaye alikuwa ni mchawi sana, alikuwa na roho mbaya huyu.
Timotheo wa kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 15 anasimama.
sura ya kwanza 15. Biblia imeandika, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubaliwa kabisa,
Ndio, ni neno la kuaminiwa tena unastahili kulikubali kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni.
ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe.
Wewe umesoma vibaya.
Nirudie.
Yesu Kristo alikuja mbinguni ili atuokoe baada ya kufa. Umesoma vizuri kweli?
Ndio.
Rudia tena.
Maandiko yanasema, lakini tarudia mstari wa 15.
Ehe. Ehe.
Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni,
Ndio. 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 Kristo Yesu ulimwenguni, sio mbinguni, sio baada ya kufa. Alikuja ulimwenguni awaokoe.
awaokoe wenye dhambi.
Wewe bwana, soma vizuri hapo, umeandika awaongoe.
Awaokoe. A W O K E A E I O E.
Wewe bwana soma. Huyu jamaa ni mbisi sana huyu. Huyu jamaa ni mbisi sana huyu. Kumbe dhumuni la Yesu. Malizia, malizia.
Anasema wenye dhambi ambao ni neno la kuaminiwa.
Hey. Rudia tena. Rudia kwanza, anza upya. Subiri kwanza. Wewe jamaa, subiri kwanza. Kuna watu wanasema Yesu alikuja kuongoa, wenyewe hawaokoki, wanaongoka.
Ndio, ndio, ndio.
Hebu soma vizuri, usiwapendelee, usipendelee.
Naomba nisome vizuri.
Aha.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi.
Aha. Aha. Hey. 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 Tupige makofi, msomaji amesema vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haya alikuwa ni majibu ya Paulo wakati washika dini wamekaa wanamhukumu, waliokuwa wakilewa naye wamekaa wanamhukumu, waliokuwa wakiroga naye wamekaa wanamhukumu, wanasema wewe si muuaji kabisa wewe, na ulimuua yani yule aliyepigwa mawe mpaka anakufa yule nani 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 Timotheo, Stefano, Stefano. We Paulo wewe. Wewe si ndio ulimwona Stefano wewe? We Paulo wewe. Wewe si ndio tulikuwa tunalewa wote wewe? We Paulo wewe. Wewe si una dhambi wewe. Una madhambi mengi wewe Paulo wewe. Wewe hufai hata wewe. Anasema ndio, ni neno la kukubaliwa tena la stahili kuaminika kabisa ya kwamba Kristo Yesu, ya kwamba Mtume Petro Ya kwamba Maria mtakatifu, ya kwamba siku ya Sabato, ya kwamba Jumapili.
Jumamosi.
Sijasema mimi. Ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, awaokoe wenye dhambi, sio watakatifu, wenye dhambi kama wewe ulivyo.
Ndio. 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 Wenye dhambi.
Yesu Kristo alikuja kuokoe utoke katika dhambi. Na Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu mwenye dhambi wa kwanza alikuwa ni mimi.
Ni mimi.
Waliokolewa wapige makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Tumalize, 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 tumalize. Walioongoka, wanaosubiri kuokoka wakifa wapige makofi pia. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Paulo anasema Yesu Kristo alikuja duniani ili aokoe waliokuwa na dhambi, na wa kwanza wao ni mimi.
Amen.
Kumbe Paulo anaposema ya kwamba alikuwa na dhambi, lakini anaposema saizi ni kwamba ameshaokolewa, sio kwamba yuko na dhambi.
Ameokoka tayari.
Hajasubiri afe ndo aokoke. Saizi ameokoka. Na Biblia inasema vile vile ya kwamba tulikuwa na dhambi sawa, tulikuwa walevi kama wewe sawa, tulikuwa wachawi kama wewe sawa, lakini tulipomwamini Yesu Kristo tunao wokovu, na huo wokovu hatusubiri baada ya kufa. Sasa tunao, tunatembea na wokovu. Ndio maana wachawi wanatuogopa. Yaani nimetangaza habari za wachawi, nafika ndani nakutana na bundi. Nikasema una bahati mbaya, kwa sababu ungekuwa mbuzi ningekukanga leo. Nikasema sikuachi. Naangalia madirishani kumefungwa. Kuangalia kuna uwazi wowote, najua pale shuleni kuna mabundi wengi. Labda amepitia dirishani. Madirisha yote yamefungwa. Kuna labda kuna uwazi wowote wa kumtosha bundi? Hakuna. Na mimi mchana wote nimeshinda ndani. Huyu bundi ametoka wapi huyu? Walichanganya kutuma bundi, wangetuma hata kanjiwa. Kwa sababu jana nilikuwa na mafuta ya kutosha na vitunguu mle ndani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema alikuwa mwenye dhambi kama wewe, lakini alipopokea Yesu Kristo, Yesu Kristo alimtolea dhambi zake. Na Yesu Kristo anatamkwa na Yohana Mbatizaji alipomwona siku ya pili anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Na haikutosha hapo, haikutosha hapo tu, malaika anamwambia Yusufu ya kwamba tazama, usiogope kumchukua Mariamu mke wako, kwa sababu mimba alionayo si kwa sababu alizini, si kwa sababu alichepuka. Hapana, amechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atazaa mtoto mwanaume, atamwita Yesu, maana huyu ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Tumeokolewa na Yesu Kristo. Hatujaokoka kwa sababu tumekimbizwa na chatu, hatujaokoka kwa sababu tumepona kwenye ajali. Tumeokoka kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Ametuondolea dhambi, ametuondolea maovu. Tuko huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Asante. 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 Ee Mungu. Twasema, twasema, twasema asante. Ee Mungu. Wewe ni, wewe ni Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Nilikuwa katika viwanja hivi nikimhubiri Yesu ya kwamba nao msamaha wa dhambi zako, ya kwamba nao uwezo wa kuzichukua dhambi zako, na akakufanya leo kuwa mwana wa Mungu.
Inawezekana limekuwa ni swali lako la muda mwingi na siku nyingi, ya kwamba nawezaje kuokoka? Majibu ni kwamba mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka, wewe na nyumba yako. Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Kila mwaminie yeye hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu, yaani Yesu. Na Biblia inasema hakuna wokovu mwingine uwao wowote katika yoyote isipokuwa katika jina la Yesu. Umetembea katika giza, wamekudanganya sana, wamesema duniani hakuna kuokoka, lakini leo nimekuja nikwambie habari za wokovu unaopatikana katika Kristo Yesu. Yeye ukimpokea ukamkabidhi maisha yako, anasema ya kwamba atakuondolea na kuzichukua dhambi zako zote, ukafanyika mwana wa Mungu. Wayahudi waliposikia maneno ya Petro wakachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro, tutendeje basi? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba kila aongozwaye na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu hatakuja mpaka umeamua kutubu. Biblia inasema kwamba yeye ni mwaminifu sana. Tukiziungama dhambi zetu, yuko tayari kutusamehe na kutuondolea udhaifu wetu wote. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuja aichukue dhambi ya mwanadamu. Natamani niombe na watu ambao sema nimesikia leo Injili, mimi nataka kuokoka, nataka kumpa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aniondolee dhambi zangu zote. Najua nimetenda dhambi sana, lakini nimesikia habari za mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Nataka nimletee dhambi zangu azichukue. Yeye atabadilishana, atachukua dhambi zako, atakupa uzima wa milele. Natamani niombe naye leo. Kama kuna mtu anasikia, natamani niombe naye leo. Kama kuna mtu anasikia, natamani niombe naye leo. Kama kuna mtu anasikia, natamani niombe naye leo. Na kuonea huruma mwanadamu unayemkataa Yesu na kufanya moyo wako kuwa mgumu. Mtu wa pili, natamani kuomba na mwenye shida yoyote. Nimesema Mungu ana uwezo wa kukausha kansa, ana uwezo wa kukausha uvimbe, ana uwezo wa kusababisha yule aliyetasa akaitwa mama wa mataifa. Anao. Alibadilisha jina la Sara, alikuwa Zai, akaitwa mama wa mataifa. Alibadilisha jina la Hana, aliyekuwa Zai, akabadilisha akawa mama wa watoto wengi. Yuko hapa. Yule aliyefungwa na kuonewa na nguvu za giza, amefungwa na mapepo na magonjwa, amefungwa na kila uharibifu, Yesu yuko hapa, anataka kuweka huru. Kimbia njoo tuombe hapa. Kimbia njoo tuombe hapa. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mji wa Chalatila. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya vijana wa Chalatila. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wababa wa Chalatila. Wengine wamekaa kwa kutulia wakisikia hizi injili, wameonyesha heshima ya hali ya juu mbele zako, lakini ndani yao wamefungwa, wameonewa na magonjwa, wameonewa na mashetani, wameonewa na magonjwa, wamewekewa uvimbe, wamewekewa mateso. Kila siku wanalia machozi kwa sababu ya maonezi ya shetani juu yao, kwa sababu amekutii wewe. Mahali kokote alipokuwa amekaa huyu mtu anasikia hizi habari. Ninatamka na mashetani yaliyomkalia kwa muda mrefu, ninasema na majini, ninasema na uchawi uliomtesa kwa muda mrefu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yasimtese tena tangu sasa. Magonjwa yasikutese tena tangu sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe huru mbali na kuonewa, uwe huru mbali na mateso ya shetani. Ninatoa tangazo, mashetani achia watu hawa, uvimbe toka, achia kizazi cha mama huyu kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya mwana kondoo.
Asante sana. Unapozuru
Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Wakati huo vijana wa upendo muwe mnapanda jukwani. Chap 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 chap. Na wakati huo tukiwa tunamsubiri wewe unayesema nimesikia na nimekubali Bwana awe kiongozi wangu, unaweza ukapita mbele ili upate msaada. Karibu. Wakati vijana hawa wanaimba, basi karibu wewe unayetaka kuokoka, ili watumishi wa Mungu wakuombee. Karibu sana, karibu sana. Usije ukasema walihubiri tu hawakutukaribisha. Wewe unayetaka kuokoka, unayetaka kumwamini Yesu, unayetaka kufuatana na hawa watumishi wa Mungu, wakati vijana hawa wanaimba, basi tafadhali, wapo wazee wanakusubiri mahali hapa ili waombe na wewe pamoja. Wapo watumishi wa Mungu wametulia mahali hapa, karibu ili uanze safari pamoja na wao, na Mungu atakubariki sana. Ndio.
Makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Mpaka hapo sasa, kama kuna mtu anataka kumwamini Yesu.